Baba amepiga shuti vile mpaka nataka kumuua mtoto wangu. Mnalamboni. Halafu nimefika hapa kwa wakala tena, bado tena mwamala haujaingia. Sasa hapa la msingi ni bora tu nimpigie bosi wake, kwa sababu mwanangu atakufa. Halo. Wewe ndio Engineer Sesi bosi wake na mwanangu Jiji Diala. Mnalamboni. Haheri baba, nimekupata. Haya za huko Tanzania. Sasa baba, nimekaa hapa mpaka muda huu naona mwamala haujasoma, halafu huku mwanangu tena mlitaka kumuua. Sasa nataka nijue mwamala unaletwa saa ngapi? Saa ngapi mnatuma mwamala? Umelala? Mnalamboni. Yaani mpaka saa 8 hii wewe umelala kabisa. Sasa umelala kwa ajili ya Inonga au Kibu?
Yesu!
Naomba tuelewane. Nilikuwa nasemaje? Kama vipi baba, namuomba mwanangu arudi nyumbani. Niongee kimali nini na wakati mali hujaweka katika muamala? Baba, mnataka kunulia mtoto wangu? Hivi baba, ule mshuti aliopiga ni wa mchezo? Haya, ungemua mtoto wangu mimi. Mnajua kabisa mtoto wangu mimi ananifundisha, ananisaidia kula, ananisaidia mimi kufua, ananisaidia kuoga mpaka mashamba. Sio kama naingia ukali, sio mnalamboni. Unataka kubishana? Nasemaje? Wewe baba, ule mshuti wewe unaweza kunyaka? Angalia wewe mwenyewe ulipokupiga ule mshuti wewe mwenyewe mpaka uliona huruma mpaka ukadondoka. Yule mbaba ana mashuti, baba anapiga mashuti kama hajawahi kuwa na demu tangia azaliwe. Mnalamboni. Sasa baba, nilikuwa naomba kitu kimoja. Nataka tu niwaeleze ukweli. Kama mpira wenyewe ndio huo, nilikuwa namuomba mwanangu arudi kwetu Mali. Huyo hajaua baba. Haiwezekani. Baba, yule mbaba sijui ndio Mkibu kama alivyokuwa na mjinake wa Mkibu, amembutua Mkibu. Shida yake aniulie. Huyo mwanangu mimi ndio namtegemea. Namtegemea kwa kula, namtegemea kuvaa, namtegemea kuoga, namtegemea kunywa maji, namtegemea mpaka kwenye haja. Haya baba, leo mkitaka kuniulia mnajua mimi nitapata wapi? Mnajua nitakula nini mimi? Mnalamboni. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba ni kitu kikimoja. Kama mpira mwenyewe ndio huo, basi arudi nyumbani. Kama hamna nauli ya helikopta, basi mpandisheni hata aeroplane. Mbaba anapiga mishuti yule. Mimi nikajua mwanangu pale kashakufa kakata moto. Mbaba anapiga mishuti kama hana demu. Au yule baba hana demu yule. Labda niwaambie kitu hiki kimoja. Nyinyi huko mnamuita mdaka mishale, lakini huyo mtoto ametoka mimi kwenye ubavu wangu. Huyo sio mdaka mishale, jina nimemkabidhi mimi. Huyo ni mdaka matiti ya wanawake.
Yesu!
Sasa msimwite mdaka mishale alafu mkaniulia mwanangu.